Naam, idara ya upelelezi wa jinai imeomba msamaha kwa umma kutokana na kile inachokitaja kuwa mchanganyiko wa picha kwenye msako unaoendelea wa kundi la waandamanaji walionaswa kwenye kamera wakiharibu mali ya umma. Idara hiyo hapo jana ilichapisha picha za watu wanaoaminika kuvunja sheria wakati maandamano ya Jumatatu iliyopita na upinzani. Hata hivyo, imebainika kuwa vyombo vya habari kutafuta ukweli kuwa baadhi ya picha hizo zilikuwa za maandamano ya zamani ya hadi mwaka 2018.
Idara ya upelelezi wa jinai imerekebisha kifungu cha picha za watu wanaotafutwa kwenye uchunguzi unaoendelea kuhusu maandamano ya wiki iliyopita. Idara hiyo imesema kulikuwa na mchanganyiko wa picha kwenye mawasiliano yaliyolenga kutoa wito kwa umma kutoa habari kuhusu waliko washukiwa wa uhalifu waliohusika kwenye maandamano hayo Jumatatu. Kulingana na idara ya DCI, mchanganyiko huo ulichangiwa na habari nyingi zaidi ilizopokea kutoka kwa umma kupitia mtandao wake kuhusu visa vya machafuko vilivyoripotiwa. Idara hiyo imesema inaendelea kutoa wito kwa umma kutoa habari kuhusu waliko washukiwa hao ambao picha zao zinaonekana kwenye mtandao wa kijamii. Ben Chumba, Dira ya Magwiji.